Kumuunga mkono rais. Kama anafanya mazuri yanayotupendeza wananchi, tutamuunga mkono, na kama hafanyi mazuri tutamkosoa. Kwa hiyo hoja yake ya kusema kwamba amekwenda upande wa pili akaunge mkono, angeweza kuunga mkono ndani ya chama cha wananchi CUF. Lakini watu wa Kinondoni mjiulize, Mtulia amekaa miaka miwili ndani ya Kinondoni, amewasaidia nini vijana? Amewasaidia nini kina mama? Leo barabara zenu tunapita kwa shida, hali ya kuwa mko ndani ya jiji la Dar es Salaam, jiji ambalo ni kubwa kuliko Kigoma, jiji ambalo ni kubwa kuliko mkoa wote Tanzania, lakini mnaishi kwa shida.
Alikuwa anaomba udiwani? Alikuwa anaomba mwenyekiti wa mtaa? Alikuwa anaomba mwenyekiti wa kitongoji? Mlimpa ubunge au mkumpa? Leo alivyokuja kusimama kwenye viwanja hivi aliwaomba nini? Akili zipo hapo? Hizo ni akili za binadamu za kuku? Kwa hali ya kawaida haiwezekani. Leo Mtulia bila aibu, badala ya kuja kusimama kuambia ndugu zangu wana Kinondoni kwa heshima kubwa, nimefanya 1 2 3, anakuja kuambia ninaomba kura. Aende wapi? Aende wapi? Kwa hiyo ina maana mlipompa ubunge hakwenda bungeni?
Kupigwa tumezoea, lakini pia kujihami tunaweza. Kwa hiyo nawaomba, sisi ni wapole sana, tunahitaji kufuata sheria pamoja na kupigwa kote huko. Sijaweka chuki dhidi ya CCM, dhidi ya serikali, kwa sababu tunagombea haki. Sasa msiturejeshe kule, msiturejeshe kwenye mapambano ya kutuvunja mkono.
Kama mgombea, sioni mwelekeo wa amani katika uchaguzi wa tarehe 17, wakati bado mawakala wa chama chetu mpaka sasa hawajapata kiapo cha kuthibitishwa kuwa ni mawakala. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachoomba tuwe serious kweli kweli, na ninawahakikishia jeshi la polisi, kama mawakala wa chama chetu hawatotambulika katika vituo kwa magumashi waliowapanga ili mawakala wa chama wasiwepo katika vituo, hakuna uchaguzi.